Are you considering inflation? Sasa majina ni Njogu. In the Land Surveying Civic Education class tutaeleza 5 factors about inflation. Tujue one thing, inflation huwa affect land at all. Tumepatana? Sasa ujue inflation ni wakati pesa, money loses value. So inamaanisha each coin has less purchasing power. Tumeelewana? So inamaanisha ile kitu ulikuwa unanunua thao, sasa huwezi nunua thao, lazima uinunue at 1050 ama 1100. So inamaanisha ile thao ime lose value yake. So one thing tujue hivi, there are five factors about land inflation. So tujue hivi one thing, wakati inflation it goes up, inflation ikienda juu, money loses value. So money nayo iki lose value, people tend to hold real things kama real assets, kama land. So they tend to hold land more. Wakihold land more, so the price of land goes up. Hiyo ni one factor about land inflation. So inamaanisha, in conclusion, inflation ikienda juu, the value, the pia inflation kwa economy ikienda juu, value ya shamba pia yuenda juu. Tumeelewana? Sasa hiyo ni moja. Ya pili, there are the other things tunasemanga about development factor. Sasa kama Ruiru Kamakis, ile ya bypass, Eastern Bypass, simiti kuna siku ilikuwa 600. Wakati simiti ilitoka 600 ikaenda 800, shamba pale zilipungua bei ama ziliongezeka? Shamba ziliongezeka bei. So inflation inamaanisha ile ulikuwa unaenda na 600 unapata simiti. Sasa ile shilling ina lose the purchasing power. Inamaanisha ukienda ni ya 600 unaambiwa ile kitu, ile simiti tulikuwa nakupea 600, ongeza 250, ongeza 250 juu, sasa uinunue at 850. Wakati ilienda hivyo bado mashamba ziliongezeka juu. Tumepatana? Sasa kuna hiyo ni factor number 2. Kuna factor number 3 ambayo tunasemanga low purchasing power. Low purchasing power inamaanisha kuna time inflation iendanga juu inazidi the wage ile pesa tuna compensatiwa. Tumepatana? Sasa kama kuna siku mafundi tu walikuwa wanalipwa 400 shillings per day after ameenda site the whole day. So inflation ikaongezeka such that in ile time ya Uhuru Ruto, wakati government ya Uhuru alikuwa anatoka, unga ilienda bei sana. Kuna time hata unga moja ilikuanga around 250. I think kwa comment section unaweza niambia. So unaona inamaanisha the inflation iliongezeka juu ikazidi hata the wage value. Wakati hiyo inatendeka in the economy, the investors wenye walikuwa na mashamba, they tend to hold more. Wana holdingi, they hold their real assets ama physical assets waiting for better deals. Tumeelewana? So usidhanie sasa juu kuna low purchasing power ati sasa watapanic, ati wana panic wanaanza kuuza mashamba zao. Huwa wanategea hoping for better deals. Hiyo ni factor number 3. So factor number 4, hebu tuongee about the central bank. To be able to control inflation, what happens, the Central Bank of Kenya huwa inaongezeka the lending rates. The lending rates, ile rate, interest rate yenye unapeangwa loan nayo kwa bank inaiongeza juu. The reason inaongeza juu ni juu inflation, juu wanajaribu control inflation na wanajaribu middle class, ile wale middle class wenye wanategea pesa ya loan kwa bank wanaongezanga the lending rate ya bank so that wasiweze kukopa pesa mingi, juu wakikosa pesa mingi wanaendanga kununua real assets, so that the central bank is able to control the economy na to cool down the market. Wanaongezanga the lending rates so that wewe uko middle class usikuwe na purchasing power, sasa uende kuanza kununua zile real properties kama land, so that ukilemewa kununua sasa at least climate zita slow down so that usiweze kununua vitu kama shamba. So tumejua hiyo ni kitu ya that's the way access to credit na that's the way the central bank does. Hiyo ni factor number 4. Factor number 5 ni hao watu wa land banking.
Hawa watu wa land banking, wakati tuko inflammation period. Inflammation period inamaanisha soko haiko stable, so hawajui kama soko inasonga vizuri ama haisongi chini. Sasa kama immediately wakati Ruto aliingia kwa serikali, watu investors wanga hawajajua kama economy inasonga vizuri ama haisongi vizuri. So hiyo inaitangwa inflatory period. Sasa ile period investors huwa wana opt instead ya kukaa na cash, ebu waeke land banking, kwa sababu wanajua pesa inaweza nini, pesa inaweza punguza value. Tumepatana, lakini shamba haiwezi at all. You remember that day the former governor wa CBK alisema that watu wote wenye walikuwa na ile thao, alibadilisha ile thao akaeka mpya. Wakati alieka mpya na akasema kwa bank hawezi deposit more than 1 million bila kueleza imetoka wapi. So sasa hiyo those are the dynamics that you tumika kuensure ile currency mko nao ita lose value, kwa sababu utaanza tu kununua nayo vitu, udispose, ukidispose unarudisha pesa back to the economy, ukirudisha back to the economy. Na that's why a factor tumeeleza vizuri, land banking. Land banking haiaffectiwi na inflation at all. Inflation ikienda juu, the value of money goes down. Value ya pesa ikienda chini, wale watu wako na real assets kama land, they hold it back more. Waki hold back more, the price of land goes up. Tumepatana? So you will never make a mistake on land banking. Ukipata hii video, especially uko when you are real estate, ensure umeshare kwa mwenzako so that kwa comment section tupate positive criticism. Majina ni Njogu, a land surveyor. Thank you.